Kitendo cha mwalimu akikuwa sahihi, yani akikuwa sahihi, yani wali misuse power za kamati na walionyesha injustice, lakini pia walionyesha inequality, kitu ambacho mimi kiasi nimekuwa nikikipigia kelele kwamba issue, yani when it comes kwenye issue ya sheria tunapozitengeneza na kukubaliana zifuatwe bila kuangalia circumstances na nani aliyefanya hilo kosa. Unaelewa sijui eh?
Eh,
Yani na ile ndio inakuja kuleta unapokosea mwanzoni, ndio haya ambayo yanakuja kutokea kwenye hii scenario. Mwalimu alifanya kosa kama hilo, lakini kutokana watu wakachungulia wakaona mbele kuna mechi dhidi ya Simba na Yanga, ikabidi wakaskip mpaka baada ya mechi ya Simba na Yanga ndio akaja kuadhibiwa, while ile kamati ilikuwa ni kamati ya masaa 72. Maanake within 72 lazima uweze kutoa ripoti kama kuna watu wa kuadhibiwa, kama kuna nini cha kufanyika kiweze kufanyika. Ndio mantiki ya ile kamati. Na siku hizi ile mambo kama pengine sio tukupata muda wa vikao, siku hizi mnaweza mkakaa hata kwenye Zoom mkafanya vikao mkamaliza. Usio unanielewa sijui, lakini alikufanyika.
Mm.
Kwa leo hii ikifika kesho ukatoa adhabu ya Mudathir Yahya wakati kuna mechi mbili mbele kabla ya mechi ya Simba na Yanga, maana yake itaonekana hiyo inakwenda kwenye bias, ingawaje ndio itakiwa huo utaratibu, si unanielewa sio?
Mm.
Yaani itakiwa leo au kesho kamati itoe majibu kwamba kwa kitendo hiki anafungiwa, na sio mechi tano. Kule tano tulishahama, sasa turudi kwa mechi tatu, si unaelewa?
Mhm.
Kule tano kwa tulishahama kule tano, na aliyehamisha kule ni mwalimu huyo ndio aliyehamisha mechi tano.
Naelewa. Kwa tukio lake sio la kufungiwa mechi tano kwa sasa.
Aliyehamisha kutoka kwenye tano ni Selemani Mwalimu. Sasa tupo kwenye tatu, ndio maana hata Diarra tatu, kwa sababu ingekuwa ngumu yule umfungie tatu alafu Diarra umfungie tano, tunge questions what's so special for mwalimu rather than Diarra, si unanielewa? Kwa hiyo tunaendelea na mechi tatu sasa hizi, lakini je, what's so special ambacho amekifanya Mudathir Yahya ambacho kinakufanya umfungie haraka kama mechi ya Simba na Yanga?
Ndio.
Kwa nini tusitafsiri kwamba ni sehemu ya kufanya favor kwa upande wa Simba? Si unanielewa? Sijui ninachokizungumza.
Nakuelewa.
Kwa hiyo haya yote hizi complication wamezitengeneza wao watu wa kamati. Kama wangesimama smart from the beginning kwamba tunakwenda na mechi tano, baada ya siku moja mbili tunatoa majibu, ingeendelea vile, tungesikia kesho amefungiwa na Mudathir Yahya kwa mechi tano, tusingeshangaa kwa sababu kweli ni kosa amelifanya na limeonekana. So unanielewa sijui iko unachokizungumzia.
Mhm.
Kwa hiyo hapa itabidi kama tumeamua kula nyama ya mtu na kukaa kimya, tuendelee kula nyama ya mtu na tukae kimya, kwa sababu ndivyo tulivyoamua. Kwa hiyo hii adhabu ije kutoka baada ya dabi,
Kwa hiyo kama adhabu itatolewa kabla ya dabi kutakuwa na mengi.
huo utakuwa ni uonezi, itakuwa sio sahihi, itakuwa ni uonezi wa moja kwa moja ambao haukubaliki. Haukubaliki sio kwa sababu kafanyiwa Yanga, kwa sababu kuna reference ipo ya mtu alifanya na kuadhibiwa. Sio, unanielewa nachokizungumza?
Mhm.
Ndio nakwambia kwamba yani shida kama tunaamua kusimamia sheria tusiangalie usoni, tusiangalie usoni. Wote ni wachezaji, wapo kwenye ligi, regulation ni hizo, kanuni ni zile zile. Tukiamua kwenda hivi twende hivyo hivyo, lakini kutokana na kutaka kwenda kwenye uspecial na kutengeneza balance, kuna wakati wanajikuta wanaingia katika mazingira magumu ambayo hawakuyafikiria, kwa sababu unaweza ukasema una rescue issue moja inakuja kutokea nyingine the same vile vile kwa mtu mwingine, alafu unakuwa unashindwa kuweza kuamua.
Lakini hauoni kana kwamba ni tukio ambalo tayari limetokea mapema na mechi ya dabi kuna takriban wiki mbili na nusu mbeleni? Yaani sasa
Kwani mechi ya Simba na Dodoma Jiji baada ya kuchezwa zilipita siku ngapi? Kama unakumbukumbu vizuri, nikuulize wewe hapo, mechi ya Simba na Dodoma Jiji baada ya kuchezwa zilipita siku ngapi kwenda kwenye Simba na Yanga?
Zinakaribia wiki mbili.
Sasa factor, je, leo hii kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga kuna mechi ngapi zimebakia? Si ni mechi mbili tu. Yanga ana mechi kesho na TMA, atakuwa na mechi na Mbeya City, baadaye kuna mechi nyingine na Simba. Sasa kuna shida gani?
Sasa kuna yani kwamba tunazungumza muda mrefu, yani kwamba kamati isichukue maamuzi kwa muda wote huo.
Kwa nini mengine yaitumika siku tatu, mengine yakaenda wiki mbili? Leo ikitokea mwezi kuna shida gani? Si unanielewa nachozungumza mwandike?
Mhm.
Kwa sababu wameshindwa kuspecify muda wa kutoa nini, wa kutoa hizi hukumu, hizi adhabu, kwamba kuna wakati ulitoa ndani ya siku 3, ukaja ukatoa ndani ya wiki 2, leo toa ndani ya mwezi. Sisi tunachokiangalia, tuangalie hata siku ngapi, tunaangalia effect inakwenda kuangukia wapi. Wote tunaamini kwamba Selemani Mwalimu itokee delayment kwa sababu alikuwa ni muhimu kwa mechi ya Simba, kwenye mechi ya Yanga. Hiyo ndio factor pekee utakayozungumza, hamna kitu kingine. Sasa why leo Mudathir isiwe ni kuna delayed kuweza kumleta kwenye mechi ya Simba na Yanga? Kwa nini?
Kwa hiyo kwenye hili kamati yenyewe imejichanganya kwenye tukio la mwalimu.
Tokea mwanzo, mimi nilizungumza toka mwanzo. Toka mwanzo. Watu wengine tunakuwa tunaangalia vitu kwa katika macho mapana kidogo. Unajua vitu hivi unapokuwa unavizungumza usivishabikie, tuangalie kuna kesho na kesho kutwa vinakuja kutokea. Na ndio hata ninapoona hata wanapopiga kelele kwenye mitandao wanaandika wanavyoviandika, kesho ikirudi kwao sije kuona watu wabaya. Yaani hizi scenario zinajirudia. Sio, unanielewa? Hizi scenario hizi zinajirudia. Leo utashangilia kufungiwa kwa mwalimu, kesho key player wako atafanya vile vile, utakuja kubwata. Utaweka press conference kwamba unaonewa. Kwa kama tumeamua kwenda katika staili hiyo, twende staili hiyo hiyo, kwa sababu ndio mpira tulivyoamua kuupeleka.
Sasa hauoni kana kwamba ishu kama hizi zikiendelea, yani kwamba hakutakuwa na usawa?
Zimeshaendelea. Kwani leo kuna usawa? Nikuulize Mwandike, leo kuna usawa? Wewe ukikaa peke yako unaona kuna usawa? Ukikaa peke yako ukaamua kuzungumza ukweli, wewe na Mungu wako kuna usawa mpaka sasa hizi kwenye mpira?
Du?
Yaani hata usawa wenyewe utakushangaa. Yaani wewe wenyewe usawa utakushangaa wewe Mwandike. Ukisema kuna usawa, huo usawa wenyewe utakushangaa.
Uona mimi haupo.
Hamna, sio naamini haupo. Yaani sio jambo la kuficha picha. Hakuna usawa. Hakuna fairness, haipo. Haipo. Haipo.
Kwa hili la Mudathir ni mtihani mwingine kwao.
Ni mtihani mwingine ambao tunataka tu approve.
Na kama kamati itachukua maamuzi,
Utakuwa ni mwendelezo wa kuamua kubeba na kufinya upande mwingine. Kwa hiyo tutakuwa tushaelewa mlengo wao ni upi. Kama ambavyo sasa hivi tunaanza kuhisi mlengo wao ni upi. Itakuwa ni mwendelezo tu. Hamna kitu kingine. Hakuna kitu kingine ambacho tutakizungumza. Wao ndio wenye maamuzi, lakini watazidi kujipambanua na kuweza kuona nini ambacho wanachokifikiria. Ni mwendelezo tu.
lakini tukio hili ambalo limefanywa na mchezaji Mudathir Yahya, nadhani mchezaji ambaye anajitambua, hauoni kana kwamba alikuwa anafahamu kwamba hili ambalo linafanya si sahihi?
Unajua, nikwambia kitu kimoja, kuna kitu tunakisahau kidogo. Unajua mchezo wa mpira wa miguu unahusisha vitu vingi. Unahusisha akili, mwili na utayari, lakini pia unahusisha nasema na zile involuntary na voluntary actions. Na mtu anapokuwa anacheza au anapokuwa anatumia nguvu kubwa, maana kuna wakati anakuwa yupo katika nje ya ule utimamu wa kawaida. Ndio maana kuna wakati wachezaji anaweza akafanya tukio mpaka mkashangaa kwa sababu ya ile mtu anakuwa amechemka, yupo katika yani yupo katika hali moja ambayo ni ya tension kubwa, anataka matokeo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo ambalo lisilo la kawaida. So unaelewa? Kwa hiyo inatokea. Leo issue kama ya DR unakumbuka, leo pengine akikaa akiangalia mwenyewe hata mwenyewe anashangaa. Lakini mtu akishachemka, ndio maana kuna space ya mtu kuweza kumkam, kuzuia na vitu kama hivyo. Unaelewa sijui? Kwa hiyo ni matukio ambayo wakati mwingine yanatokea kutokana na mazingira ya mwili unakuwa ushachemka, zile metabolic activities, hormones zimeshapanda, mtu yuko aggressive, anaweza mtu akafanya. Mtu anaweza akacheza fouls ambayo baadaye akajutia maisha yake yote. Lakini pale alikuwa anapambana kwa ajili ya kupata kitu fulani, kwa sababu ni ushindani, ni competitions. Kwa hiyo haya mambo akiwa pale yeye hawezi kufikiria kuna mechi ya Simba au na Yanga. Yeye anaangalia game iko pale kiwanjani. Si unanielewa? Wakati ana dribble ule mpira huwezi kuona alikuwa ameona nini. Si unaelewa? Yaani labda alikuwa ameona kuna free space ambayo ilikuwa lazima aweze kwenda kuiwani, kwa sababu mpira wakati mwingine tunakuwa tunawania free space. Yaani tuna scramble for the free space. Sio mpira. Sasa tena nimeona kuna space ambayo nikikaa inaweza kaa kwangu ina faida. Alafu nakwenda na mimi nikikaa pale ninaweza nikascore. Alafu nakuja unanizonga. Naweza nikafanya chochote. Lakini yani for the sake of the football, for the sake of competition and the winning. Sio unanielewa sio? Kwa hiyo ni matukio ambayo yanaweza kutokea, lakini si kwamba kwa nini ukufikiria hivi.
Hapana, it's football. Ndio wakati mwingine unakuta mtu akiwa ana kadi mbili za njano, kadi ngapi za njano, wakati mwingine wanampumzisha kwa sababu kumwambia tu mwanao leo usipate kadi haitoshi, akishachemka anakuwa mtu mwingine, hakuja kumbuka baadaye.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.